Asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka na za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima. Sema daima. Utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Sema usizimike. Hebu niweke sauti yako vizuri hii ili isiniumize sana kifua. Kifua chenyewe kimeshaanza kukonda hiki sasa, kikikondeshwa tena na mic itakuwa shida kubwa. Jana nilikuwa na kutazamisha juu ya madhabahu yenye nguvu, ni ile inayopokea sadaka. Na kanuni ya Waisraeli, sadaka walizoambiwa kutoa, sadaka za dhambi, sadaka za amani, zilikuwa ni kwa ajili ya vitu vyenye uhai. Kwa hiyo mtu alipokuwa akitenda dhambi, akienda kwa kuhani ili kuhani aweze kumpatanisha na Mungu, yule mtu alitakiwa kwenda na sadaka, na sadaka yenyewe ilikuwa ni wanyama. Kulikuwa na kondoo, kulikuwa na mbuzi na ng'ombe na mambo kadha wa kadha, kutokana na dhambi uliyoifanya. Ulikuwa ukifanya mauaji ili kwenda kupatana na Mungu, ili kubidi kabla ya kumwona mchungaji wako uwe na sadaka mkononi mwako. Na Mungu alitoa hayo maelekezo na sadaka ile namna gani ambavyo itatolewa kwenye hizo madhabahu. Sasa Mungu anazungumza, anaendelea kuzungumza na kumpa maelekezo Musa ili amwambie Haruni, ambayo Haruni kilikuwa ni kizazi ambacho Mungu alikitenga kwa ajili ya kazi ya ukuhani, ama kwa leo ni kazi ya uchungaji. Na tunaona mahali hapa Mungu anamwambia Haruni kupitia Musa, anasema na huo moto ulio madhabahuni. Aha, kwa kumbe madhabahu iliyokuwa imejengwa ilikuwa ni special kwa ajili ya kuteketezea sadaka zilizokuwa zikitolewa. Kama hivi leo na sisi tunapoleta sadaka zetu madhabahuni, tafasiri yake ni kwamba tunakuja kuziteketeza sadaka zetu. Na ndio maana unapokuja kuiteketeza sadaka yako hapa madhabahuni, huwezi tena ukaja ukaidai sadaka yako, maana tayari umeshaiteketeza. Labda upewe majivu. Yaani ni vile tu ambavyo karata imebadilishwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kule walitoa wanyama, leo sisi tunaleta hela. Lakini tu sadaka sio hela peke yake. Ni vile tu ambavyo tumeona kana kwamba hela ndo kitu kinachobebeka kwa urahisi mfukoni na kwenye pochi. Lakini kitu chochote kile ambacho umeguswa kukileta katika madhabahu, hiyo ni sadaka. Na unapoileta sadaka huwezi ukaidai. Sasa basi, wakati Mungu anamwambia ya kwamba moto wa madhabahu usizimike, unaweza ukaelewa moto wa madhabahu haukupaswa kuzimika kwa sababu ni madhabahu iliyokuwa inapokea sadaka kila wakati. Ni madhabahu ambayo ilikuwa inapokea sadaka za watu kila saa, na kila mmoja aliyekuwa na shida yake maalum kwa muda wowote, iwe ni usiku iwe ni mchana, anakuta moto wa madhabahu unawaka. Na Kuhani aitwaye Haruni akapewa maagizo haya na kuambia huo moto uliowashwa kwenye madhabahu, anaambiwa ya kwamba huo moto wa madhabahu utautunza,
Utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Manake huo moto haukupaswa kuzimika.
Yesu asifiwe. Hebu ngoja unielewe kidogo kule ninakoelekea. Madhabahu ilikuwa imejengwa wapi? Hekalu ambalo wana wa Israeli walipewa maelekezo kulijenga lilikuwa limegawanyika. Hilo hekalu lilikuwa limegawanyika katika vipande tofauti, na kila kipande kilikuwa na kazi yake maalum. Kila kipande kilikuwa na kazi yake maalum. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Utanielewa tu mwana wa Mungu. Hebu acha tusonge kidogo. Hili hekalu lilikuwa limegawanyika katika vipande vikuu viwili, kama hivi ambavyo na sisi kwenye jiografia ya ujengaji wa makanisa yetu tumekuwa tukigawanyisha vipande hivi viwili. Kipande cha kukaa waumini ambacho tunaweza tukasema sasa huu ni ukumbi, lakini kutokea hapo ulipo kuja huku ni eneo la madhabahu. Sasa acha nikueleze vile ambavyo hili hekalu lilikuwa limejengwa. Hekalu hili lilikuwa limegawanyika katika makundi mawili, vile ambavyo Mungu alikuwa amemwelekeza Musa hilo hekalu lijengwe. Kipande cha kwanza paliitwa ni ukumbi, na katika huo ukumbi kulikuwa na chumba maalum. Kama hivi ambavyo tumejenga hili kanisa, tulipaswa mahali hapa tuweke ukuta tena, alafu huku ndani kulikuwa na madhabahu nyingine tena, na huku patakatifu pa patakatifu, lakini huku palikuwa panaitwa tu patakatifu, maana yake walikuwa wanakutana tu watakatifu. Huku patakatifu pa patakatifu, huku ndiko lilikuwa linakaa sanduku la agano. Sanduku la nini? La agano. Aha. Na kwenye hilo sanduku la agano kulikuwa na madhabahu ndogo, na hiyo madhabahu ilikuwa ni kwa ajili ya kufukizia tu uvumba, kwa ajili ya kutoa manukato mazuri, ili uwepo wa Mungu uendelee kuwepo kwenye hilo eneo patakatifu pa patakatifu. Lakini huku kwenye ukumbi sehemu fulani palikuwa na madhabahu sasa hiyo ambayo ilikuwa ni madhabahu ya kuteketeza hao wanyama wa kila mtu anapokuja na dhambi, anapokuja ametenda dhambi, anakuja na hiyo sadaka. Kwa hiyo madhabahu ilikuwa ni kubwa kiwango cha kwamba ilikuwa mtu anapoleta sadaka ile, kama ni ng'ombe, kama ni mnyama yote, anachinjwa kwanza, alafu ile nyama yake inawekwa kwenye hiyo madhabahu, alafu unawashwa moto kwa ajili ya kuteketeza hiyo sadaka. Sasa basi, hiyo sadaka katika mtu yeyote aliyeileta, na kulikuwa na ishara ambayo Mungu alikuwa amewapa hawa makuhani na watu wote walikuwa wanaelewa ya kwamba mtu akileta sadaka nzuri ili Mungu aweze kuipokea, kulikuwa na ishara ambayo ilionekana kuonekana ya kwamba hii sadaka imepokelewa. Kwa walikuwa wakiwasha moto, ile sadaka inapoanza kuteketea, moshi kawaida huwa unapanda juu. Sasa ili sadaka yako iweze kupokelewa, walikuwa wakitazama moshi, mwelekeo wake.
Unaendaje? Mwelekeo wa huo moshi ukinyoka wima kwenda mbinguni, wanaelewa ya kwamba sasa sadaka yako imepokelewa. Sadaka ikiwa haijapokelewa, ule moshi ulikuwa unaanza kusambaa bila utaratibu. Wanajua ndugu, sadaka yako hii haijakaa vizuri, kalete nyingine. Kwa hiyo inabidi ukasoti ng'ombe mnono ili sadaka yako ipokelewe. Na sadaka ikipokelewa, hapo ndipo sasa Mungu anaweza akazungumza na wewe. Kuna mtu ananielewa kidogo? Kuna mtu ananielewa kidogo? Sasa kwa kwenye ile madhabahu ya kuteketezwa, ile ya kuteketezea sadaka, walipewa agizo ya kwamba moto wa hiyo madhabahu ya kuteketezea sadaka za watu, huo moto, hiyo madhabahu inayopokea sadaka za watu, huo moto usizimike. Na kwa nini huo moto usizimike? Ili moto usizimike, unapaswa kutunzwa. Unapaswa kutunzwa usizimike daima. Neno daima Kiswahili kizuri ni nini? Neno daima, usizimike daima. Kiswahili kizuri unaweza kusema usizimike milele, usizimike siku zote, usizimike muda wote. Naonaga mama anapowasha moto kwenye jiko lake, nashangaa akimaliza tu kupika anafunika na sufuria, mpaka akitoka tena mahali anakokwenda anakuja kuwasha tena. Sasa basi huo moto usizimike. Aha. Na kuhani anaambiwa ya kwamba ataendelea kuwasha, kuweka kuni kwenye huo moto kila siku asubuhi. Kwa unaweza ukaelewa kwamba na kuhani naye alikuwa halali, alikuwa anaulinda huo moto usizimike. Na hiyo kazi ndio ambayo pia wachungaji tumepewa, kuhakikisha moto wa madhabahu usizimike. Na ndio maana unaweza ukamwamsha mchungaji usiku, umebanwa kichomi, na bado anasema kwamba mwanangu, ngoja nikuombe. Hakwambia kwamba nina usingizi, tutafanya kesho. Muda huo huo anafanya huduma, anahakikisha moto wa madhabahu usije ukazimika. Sasa basi, waliambiwa ya kwamba huu moto usizimike, na ndivyo walivyofanya. Alafu 13 nasema kwamba moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Kwa hiyo huo moto, kwa sababu ni moto unaohusika kuteketeza sadaka, walipewa hilo agizo, huo moto usiweze kuzimika kabisa. Yesu asifiwe sana. Swala la kutunza moto unaweza ukaona kana kwamba ni jambo dogo sana, lakini wana wa Mungu, hakuna kitu kigumu kama kutunza kitu kisiharibike, kiendelee kubaki kwenye ule ule ubora wake. Ni kazi nzito, ni kazi nzito sana. Lakini kwa sababu huu moto ulikuwa na kazi kubwa ya kufanya hawa watu wa Mungu waendelee kukutana na Mungu kila wakati, waendelee kupokea mahitaji yao kutoka kwa Mungu wao, ililazimika huo moto usiweze kuzimika kabisa. Na kama